Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Tiffah na rafiki yake Faifai huyo.
Dangote. Ndio huyo Faifai.
Jamani huyu rafiki yake anaitwa Fiafia.
Fiafia Faifai.
Yeah, Fiafia, sio Faifai.
Fiafia. Yeah.
Huyu jamani Fiafia ni mtoto ambaye ni wa rafiki yake Nazari, au sio?
Yeah, kabisa.
Ya, ni mtoto wa rafiki yake Nazari. So huyu na Tiffah manake ni mtu na rafiki yake.
Kabisa.
Na waga wanachukua muda mwingi sana wanakuja pale kwa Zari the Boss Lady kuenjoy na nini. Na kuna kipindi ambapo walikaa pale kwa kipindi kirefu sana kama wiki mbili hivi.
Kweli.
Baadaye wakaja wakaondoka.
Yeah.
Baada ya kuondoka Tiffah akaanza kulia.
Alilia sana, yani siku alikuwa analia na mama yake akawa anasema kwamba usilie, watarudi, we wameenda watakuja baadaye usi, lakini Tiffah alilia sana.
Unakumbuka hicho kipindi?
Kwa hiyo Zari mpaka akashindwa kwenda kazini kwa sababu ya mtoto wake analia, analilia kina Fiafia wameondoka.
Lia sana bwana.
Na walikaa muda mrefu sana pale, walikuwa nilikuwa na wanaonekana wao wanaendesha vile baskeli wako wote wanakimbia.
Yaani manake wali enjoy kwa pamoja.
Kwa hiyo naona tena wamerudi.
Wamerudi. Wamerudi na baada ya kurudi bwana Zari the Boss Lady ameona awachukue video wakicheza ngoma mbili kutoka kwa babao Chibude Chibudenga.
Chibudi. Chibudenga Simba mwenyewe.
Manake kitu ambacho sasa hivi Zari anakifanya, manake hata watoto pia wanaweza wakawa maarufu bwana.
Ya kabisa.
Unajua kwa bahati nzuri maybe hii video akaja akichukua Diamond Platnumz alafu akaiposti kwenye account yake ya Instagram kule.
Akaipost kwenye account ya Instagram.
Design kama yani watu watakuwa wanamfahamu huyu Fiafia, wataanza kumuulizia, bwana vipi Watanzania walivyochapwa hata kuweka oda pale.
Kabisa. Fiafia ni nani? Tiffah lakini anakuwa kwa spidi sana, miaka 5 lakini anaonekana ni kasichana kama kana miaka 6 hivi 7 kuendelea karibia 8.
Katifa.
Kanakuwa kwa spidi.
Sasa mimi nakaona kama kafupi hivi, ufupi wa babake au unaona?
Lakini bado mdogo. Sisi hatuwezi kumjaji. Unajua akishafikisha mtoto miaka 18 ndio tunajua kwamba huyu hapa ni mfupi au ni mrefu. Lakini bado sasa hivi akiwa miaka 5 bado sasa miaka 5 awe na kimo gani? Unataka miaka 5 aonekane mtoto wa miaka 10? Inakuwa ni ajabu, inakuwa ni hatari.
Kwa huo urefu uko sawa?
Kwa hiyo yani kwa umri wake, kwa miaka yake alionayo 5 na ule na jinsi kimo chake alichonacho kawaida kabisa.
Kawaida eti.
Yani fresh kabisa, imebalance.
So no, naona mwanadada Zari bwana, upendo umerudi.
Si yeye na Chibu, unajua watu wanaongea ya Chibu, wanaongea kwamba Chibu sikafanya nini, Chibu nini, lakini yeye bado upendo uko pale pale. Huenda hata Diamond anaongea naye vizuri sana kuliko hata hao wengine hao wawili hawa, maana yake Tanasha na Hamisa.
Yeah. Kweli.
Diamond kama anaongea atakuwa anaongea naye poa zaidi.
Yani mimi nahisi ndio hivyo kwamba Zari anaweza akawa na chance kubwa ya na nafasi kubwa ya kuongea na Diamond vizuri kuliko hao wengine.
Yeah. Ana nafasi kubwa sana kuliko hao wengine kabisa.
Na ndio maana hata kila siku Zari the Boss Lady kitu ambacho anakifanya ni kutaka kuaminisha watu kwamba yeye bwana na Diamond wapo sawa.
Yeah.
Yaani wapo sawa sawia.
Kabisa.
Unajua design kama mtu ambaye kidogo yeye tukasema kwamba labda kuna yani hakuna mawasiliano sana kivile ni Tanasha.
Sana.
Tanasha ndo kidogo mawasiliano unaona kabisa si ya sana kivile, au sio?
Hayapo.
Lakini Diamond mwenyewe alisema yapo.
Ya wanawasiliana lakini
Unaona wanawasiliana nini fresh, unaona. Lakini hata vile vile Hamisa kila siku aga anathibitisha kwamba yeye na Diamond wanawasiliana tena vizuri.
kwamba Diamond wanaenda.
Na anasema kwamba tena kitu ambacho hamkijui ni kwamba mimi na Diamond tunawasiliana kila siku.
Yeah.
Tunaonana kila siku. Maanake sasa kuonana kila siku maanake ndio hivyo kuchemsha viporo kama kote. Unajua Diamond azibi ipo single, alindwi na mtu.
Lakini
Alafu mtu kama Hamisa anakuambia yeye ipo single alafu kila siku lazima aonane na Diamond.
yeye yupo single. Ona ya Diamond. Diamond labda anaenda kumuona mtoto wake nini, labda amemkumbuka anaenda kumuona mtoto wake afu anakula kona. Unajua
Aisee, kumbe usioe mwanamke mwenye mtoto.
unaweza kaoa lakini ukavumilia ukakubaliana. Unajua kuna mwanamke mwingine inategemeana alimzaaje yule mtoto. Unakuta labda alimzaa, yani itokee emergency, hakupanga kwamba mimi nizae na mtu fulani.
Okay.
Alafu wewe ukaja ukamuoa. Au alikuwa ameolewa kweli akabalia kupata mtoto, lakini kilichomfanya mpaka akaachika na yule mwanaume hatamani tena hata kumuona wala kurudiana naye. Kwa hiyo
Lakini kuna wengine sasa ambaye unaweza ukamuoa na mtoto alafu babake ndo kila siku kama Mondi hivyo lazima aonane na mke wako.
yeah. Kabisa kwa
Alafu unajua kabisa yani huyu jamaa akishaonana na mke wangu yani possibility ya kulala naye ipo kubwa sana.
ya afu kingine tena, kwa mfano labda mwanamke aliachana na yule mwanaume Yule mwanaume labda waliachana kwa sababu ya economic status, yani hali ya uchumi iliyumba, mwanamke akafikia point akachoka, akasema basi mimi ngoja niende tu nyumbani. Na mwanaume kulingana na hali ya maisha aliyokuwa nayo akabidi waachane tu hivyo, lakini walikuwa bado wanampenda, alikuwa anapenda baba mke wake na yeye mwanamke alikuwa anapenda mume wake. Kwa hiyo tena inasababishaga akisharudi kule jamaa akaja akafanikisha akapata chochote, alikuwa anakuja kumsalimia mtoto wake, huwa ni 98% za kuchukuliwa mke wako. Kwa hiyo muda wote hata kama yani unajua bana, wewe walikuwa wanapendana, ila tu mambo ya uchumi ndio sababisha mwanamke akasema da, sasa tunalala njaa siku mbili tatu, mimi nimechoka, sasa mimi ngoja niende nyumbani.
Hata kama una hela, kwa sababu wale walikuwa wanapendana.
Lakini kichomtoa pale ni shida, sio kwamba eti akamchoka. Kwa hiyo anakuja anaenda kule wanaachana kabisa, labda jamani anaamua kwenda anapepea, anaenda hata kule anaenda kule Makela huko Morogoro, anaenda kulima au Mbeya huko anaenda kulima mpunga. Alafu mwisho wa siku anakuja jamaa anafanikisha maisha, anarudi jamaa ananunua hata kigali hata IST hapo, anakuwa sikii jamaa kule kwa amekuwa yule siku hizi ana kigali. Jamani nilikuwa nampenda sema tu maisha. Ukija kukutana wale inakuwa ni 98% za kuja kurudiana huko, wanachemsha viporo. Sasa nitafanyaje sasa, nilikuwa nakupenda basi ya maisha. Vitu kama vile. Kwa hiyo ndio hivyo, sometimes inawezekana ni vizuri kwa mwanamke ambaye ana mtoto. Sio kwa sababu siku hizi bana madada wengi wanazalia nyumbani.
Wengi Sijui kwa nini yani.
Wengi sana. Yaani asili ni wengi sana. Sasa unajikuta
Yaani asilimia kubwa ya madada kama ana umefikisha labda kama mwanaume umefikisha umri wa miaka 30 hujaoa, tegemea kuoa mwanamke mwenye mtoto.
Mwenye mtoto kabisa. Yaani siku hizi ni wachache sana. Hadi wanafunzi, ukuta mwanafunzi yupo chuo na mtoto, wanafunzi wa kike hao wameshazaa. Kuna wengine wanaingia first year na mtoto. Yaani hivyo unafika hata mwaka wa pili ana mtoto, afu yule mshikaji aliyemzalisha hamuoi. Unaona kafika mwaka anamaliza mwaka wa tatu ana mtoto.
Anapepea.
Wengine
Ndio anasema kubinyabinya nyanya unanunua biringanya.
Biringanya. Sasa ndio hivyo, yani siku hizi imeshakuwa kama, yani imeshakuwa vile kama kasumba tu wanawake kuzalia nyumbani.
Okay.
Zamani kwa kidogo unajua mtu akishazalia nyumbani hata ile hadhi yake inapotea, hata nyumbani wanakuwa hawamthamini. Lakini siku hizi imekuwa kama normal thing. Kwa hiyo kwa sababu anakuwa anachukulia kwamba mbona kwa fulani pale yule binti pia kazalia nyumbani, wewe tu zaa, sasa fanyeje kama imekuja. Lakini ndio hivyo sasa. Kuolewa siku hizi ndio maana muolewi.
Labda tatizo ndo hilo.
Ndio tatizo linakuwa sometimes ni
Mtu namkuta na watoto watatu, alafu bado uko binti mdogo, haujaolewa, alafu kila mtoto na baba yake, alafu unakuja kuolewa, kila baba anakuwa anakuja kwa muda wake.
Yeah. Mzalia nyumbani.
Kwa siku unaweza ukaenda kuonana na baba wote watatu.
Sasa
Ukaenda saa 1, ukaenda saa 3, ukaenda saa 5, saa 10.
mpaka mastaa sasa hivi rudi.
Manake wewe mwanaume
Yaani wewe wanaume wote ni wako yani.
mwanaume wako yani anakuwa hana nafasi na wewe kwa sababu muda wote unaenda kuonana na baba watoto wako.
Kweli. Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini tukirudi kwenye mada ni kwamba Zari the Boss Lady anazidi kutuonesha kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz kwa kweli mambo yanazidi kuwa mwemwele sana, mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa mazito, kwa sababu unajua mimi kitu ambacho najiuliza, Zari sasa asije kafikia mahali akadhani kwamba labda anaolewa.
Sana.
Unajua zile inabidi akae hivyo hivyo kabisa akitambua kwamba Diamond anaoa mwana.
Yeah.
Sio hata wapambe wake hawa.
Yeah.
Wapambe wake hata wakina Aristotle hawa ndo wanakaa na Diamond kila siku wanaambizana maneno na nini na nini.
Kabisa. Kwamba ni hivi bana.
Na hivi na hivi. Kwa Aristotle hata anapokuja kwenye mitandao akasema kwamba bwana Zari the Boss Lady na Diamond ni mtu na mzazi mwenzake na nini. Yaani heshima ile ameiweka, lakini akasema swala zima la kuoana hapana.
Hapana.
Hapana, kwa sababu Zari umri wake ni mkubwa sana ukilinganisha na wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa hiyo labda anakaa na wenyewe pia wanasema bwana, ukiangalia bwana Zari ni mkubwa, mimi siwezi kumuoa na nini na vitu kama vile.
Mkubwa. Kweli.
So hii tumekuletea hiyo story ambayo inamuonesha Tiffah na huyo Fiafia wanacheza ngoma ya Diamond Platnumz. Kuna Kwangwaru hapo na Jeje, au sio?
Jeje na Kwangwaru.
Kwangwaru ameweka kile kipande ambacho ameimba Diamond, Harmonize ametupilia mbali kidogo.
Mute.
Atulie. Au sio? Hapa ni familia, hapa ni familia.
Ushamsaliti baba. Ushamsaliti baba, acha
Ashamsaliti baba huyo.
tumsikilize sisi baba yetu tu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.